Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya nne apasayo kufanyiwa jirani, ihtiramuhu wa taqdiruhu, kumpa heshima yake jirani na kumpa kadiri yake, ile nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Fala yamnauhu an yadaa khashabata fi jidari, asimzuie jirani yake kuweka kibao katika ukuta wake. Hapa ni kinaya kibao, yani kuna ukuta wako wewe umejenga, kuna kakitu ama kitu chochote kile atakaweke ubao au kuna kitu aongeze pale kwa maslahi, basi asimzuie. Wala yabiu au yujiru ma yuttasalu bihi, wala asiuze au kukodisha kile chenye kuungana na ukuta wa jirani bila kumshauri jirani kwamba hapa nataka niuze au nataka nikodishe. Hata ya'ridhu alayhi dhalika, mpaka amuonyeshe, kwa maana amshauri, amuonyeshe kwamba kuna biashara hapa nataka niifanye. Wayastashiruhu, na amshauri atake ushauri kwa jirani yake. Huu ndo Uislamu. Umejenga ukuta, umeshikamana, au kuna kitu umekiweka pale ambacho kina maslahi pande zote, kina kuhusu wewe, lakini usiuze, mshauri kwanza. Huenda akataka kununua yeye au akakupa ushauri unaoleta maslahi mapana kati yenu katika ule ujirani. Likauli Rasuli sallallahu alaihi wasallama, wa kauli yake Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema la yamna'anna ahadukum jarahu an yadaa khashabata fi jidari, asimzuie mmoja wenu jirani yake kuweka kaubao au tofali. Hiyo umezungumza ubao tu, lakini inaweza kawa tofali katika ukuta wake, yani labda kuna ongezeko fulani linaleta hali nzuri pale panapoongezwa tofali katika ule ukuta, mmeshare nyie, basi usimzuie hata kama ule ukuta umejenga wewe au wa kwako. Wa kaulihi, na kauli yake nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama, man kana lahu jarun fi haitun au sharikun fala yabi'uhu hatta ya'ridahu alayhi, pindipo atakapokuwa jirani katika wameshirikiana katika ukuta au katika chochote kile, basi asiuze ukuta ule au kile ambacho wameshirikiana mpaka amuonyeshe kwanza nduguye aliyekuwa naye karibu kiujirani. Pale ambapo watakubaliana basi auze, huenda akanunua yeye yule jirani, ikawa imemsaidia katika maendeleo ya maisha eneo lao hilo. Hivyo ndugu zangu, haya ni mafunzo ambayo yanaondoa mizozo, yanaongeza mapenzi kati ya watu wawili wanaoishi eneo moja, ambao ndio ujirani. Haki yake ni kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mioyo ya subra na uvumilivu na tupandikize imani ya kuyaelewa haya, kwa sababu haya yanahitaji imani, hasa kwa wakati tulionao. Watu wanachuki, jirani na jirani hawaonani, hawasalimiani, hawaliwazani kwa lolote, si kwa misiba wala katika furaha zao. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu tunaosikiliza haya, tuutambue huu ujirani na tuusake. Hata kama wahisi kwamba kuna tatizo, baada ya kusikia haya, basi rudi chini na wala hautodhalilika. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, Mtume anasema yoyote mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu atamuinua. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.